Thank you for coming again and again and again.
Yes.
And I want to thank you for everything that you've done for me.
Thank you very much. Yes.
I really appreciate. Thank you.
Nashukuru. Karibu sana, karibu sana.
Thank God will bless you.
Amen, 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 amen.
And God is still going to continue to bless you.
Amen.
And God will never get tired of you.
Amen.
You've really done a lot. And I really appreciate from the bottom of my heart.
Yes.
Anyway, mazishi ilikuwa poa. Tumezika. Everything went well according to our plan, the plan of the family.
Yes. Yes. Money.
Yeah, Maasai, the other day before the burial, we talked about the doctor and you gave me the number.
Yes.
Niliongea na yeye. Hey, that man is really wondrous. Aliniambia vitu zingine hapo hata nikiona tu hivi. I believe. Mbona hukuniambia story ya huyo mtu before hata bwanangu akufe?
Unajua Hope, mi siwezi anza kukuelezea story ya mtu fulani mwenye labda hauja request ama hujaongelea kumuhusu, lakini mimi wakati wewe mwenyewe ulisema kwamba unahitaji yule mzee kuja kufafanulia zaidi, nikasema basi mi sina budi, mi nikakupatia namba daktari mkazungumza. Sasa ile alikuambia sijui alikuambia nini.
Unajua all my life mi sipendangi hawa watu au madaktari. Traditional herbalist, I don't trust them, but the one you direct me to, that man is a superpower.
Yes. Yes.
Because everything that he said to me, if I sit down and look into it, believe me, I want to see him.
Yes. Ni ukweli.
Like, I really want to see him one on one, tuongee more deeper than even the death of my husband, even though the death was that painful, but he has a lot of package.
Yes. Yes. Hata kama sijamaliza kuongea, ndio huyu my good friend now she's here.
How are you?
Hey, mambo?
Hey, it's been long.
Ah, si sana vile lakini nice, thank you.
You look so cute. You really look cute. Eh. Maasai, siku hizi ni kama Mungu amekubariki jamani.
Tunashukuru Mungu, ni ile tu neema jamani.
Niambie, it's been long.
Mi niko poa. Safari kwaje?
Iko poa. Nimetravel poa, but something is not right somewhere.
Yes.
I've been calling.
Unajua the last time nakumbuka ukisafiri kwenda India, ulinipigia simu ukaniambia Maasai nasafiri, sababu wewe ni mtu tumekuwa tukiongea na wewe sana most of the time, na siku expect unaweza rudi hivi soon. Kwani ulimaliza shughuli haraka kama kulienda namna gani?
No, I just feel like something is fishy, something fishy is going on home, back home.
Yes.
So nimeona nirudi tu mapema. I've been trying to reach my husband, but hashiki simu.
Yes.
For the past one week, I don't know what is happening. When I call Fei, you know Fei.
Yeah, Fei, I know your house girl.
Fei is not telling me anything.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds. In my many
Yes, super. Yes, mko namna gani? Hope mko salama. Yes, hata mimi niko salama sana. Kama ni mara ya kwanza jamani, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha jamani umedunga pale kengele, share video yangu, alafu wacha pale comment uniambie Maasai tunafanya namna gani. Na pia usisahau pale watu wangu wa Toprex ambao wanahitaji kutengeneza pesa kwa haraka, make sure umeingia pale kwa Toprex, login, fanya subscription, weka pale the first payment. Halafu kama labda kuna swali uliza Maasai pale, uniambie Maasai tunafanyaje. Na kitu ya kwanza jamani, mimi namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao tumetoka na mahali tumefika. Tuliweza kuenda kupumzisha Bwana Hope na kila kitu ilikuwa successful. Nashukuru Mungu kwa ile kitu ambayo kilifanyika pale, na mi naamini kwamba kila kitu itakuwa sawa. Sahii Hope at least ndio nataka at least pia nimwache apumzishe akili, sababu pia anafaa kurudi kwa biashara yake, sababu unajua hii mambo ishafanyika sasa, hata acha mambo ingine yasimame sababu mambo ingine imefanyika. Lazima unajua pia ni mtoto ako, pia ni msichana ambaye ako na watoto wake. Kuna watu wengi wananusa pale kwa comment, oh Maasai, watoto wa Hope wako wapi? Unajua kila mtu anakuanga na privacy yake, na Hope alisema kwamba hataki watoto wake waonekane kwa kamera sababu ako na sababu yake mwenyewe za kimsingi. Alisema tafadhali watoto wangu wasikuwe involved kwa kamera.
Na lazima nikubaliane na yeye sababu hiyo ni uamuzi wake na hiyo ni privacy yake. So wale watu ambao mnauliza, oh, namna gani tunataka kuona watoto wa Hope wako wapi? Hapana, Hope alisema watoto wake very private. So tafadhali wale wanauliza watoto wa Hope, labda mkuje kwake nyumbani, mkuje muwasalimie. Kama mnataka kuwasalimia, mkuje muwapigie pole, it's okay. Lakini kuonekana kwa kamera, Hope alisema hapana. So Hope, nashukuru sababu tumeweza kushirikiana. Kila kitu imekuwa sawa. Najua bado kuna machungu, lakini naamini kwamba kila kitu iko na sababu. So far mi nataka at least nikuache upumzike, na kabla niende nilikuwa nataka at least nipige nawe story kidogo, at least ndio nikuache upumzike. Niache kama kila kitu iko sawa, ama namna gani my sister?
Okay, Masai, thank you for coming again and again and again.
Yes.
And I want to thank you for everything that you've done for me.
Thank you very much. Yes.
I really appreciate. Thank you.
Nashukuru. Karibu sana, karibu sana.
Thank God will bless you.
Amen, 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 amen.
And God is still going to continue to bless you.
Amen.
And God will never get tired of you.
Amen.
You've really done a lot. And I really appreciate from the bottom of my heart.
Yes.
Anyway, mazishi ilikuwa poa. Tumezika. Everything went well according to our plan, the plan of the family.
Yes. Yes.
So the only thing we can do is carry ourselves, mold it, and move on from whatever we have left with, because akikufa sisi bado tuko hapa.
Yes. Yes.
We are still living. No, akikufa, we are still breathing, so we still have to continue with our life. Normal life going back, even though it's going to be very difficult.
Naelewa, naelewa.
Yeah, it's going to be very difficult. Grieving is hard.
I know.
Grieving the one that you love is very painful. At the end of the day, we have to accept everything.
Lazima, lazima juu hatuna budi jamani.
Yeah, Masai, the other day before the burial, we talked about the doctor and you gave me the number.
Yes.
Niliongea na yeye. Hey, that man is really wondrous. Aliniambia vitu zingine hapo hata nikiona tu hivi. I believe. Mbona hukuniambia story ya huyo mtu before hata bwanangu akufe?
Unajua Hope, mi siwezi anza kukuelezea story ya mtu fulani mwenye labda hauja request ama hujaongelea kumuhusu, lakini mimi wakati wewe mwenyewe ulisema kwamba unahitaji yule mzee kuja kufafanulia zaidi, nikasema basi mi sina budi, mi nikakupatia namba daktari mkazungumza. Sasa ile alikuambia sijui alikuambia nini.
Unajua all my life mi sipendangi hawa watu au madaktari. Traditional herbalist, I don't trust them, but the one you direct me to, that man is a superpower.
Yes. Yes.
Because everything that he said to me, if I sit down and look into it, believe me, I want to see him.
Yes. Ni ukweli.
Like, I really want to see him one on one, tuongee more deeper than even the death of my husband, even though the death was that painful, but he has a lot of package.
Yes. Yes.
Yeah, I want to see him.
Haina shida. Mimi wakati umeniambia, unajua hata sahii tunavyozungumza hivi sahii alishafika, alikuwa mahali, alikuwa amekimbia mahali, na sahii tunavyozungumza hivi sahii ako Kenya. Na natarajia kwamba nikishatoka hapa nitamdungia mtambo.
Sasa ni mtu ana travel, ni mtu ana travel.
Mostly anaendanga na ako Uganda, ako Germany. Si unajua ako na watoto wake Germany.
Why? With this job, I never know that this job can travel you around the world.
Yes. Sasa unajua unapata kuna watu wengine, unajua mostly daktari anafanyanga hata ukiwa mbali. Daktari atakufanyia kazi yako na kila kitu itakamilika. Lakini unapatanga kuna kazi ingine inabidi lazima awe hapo kwa hapo. Unaona? So unapatanga kuna mtu ako Germany anamuhitaji, anaambia daktari, jamani mimi naomba tu kuja. At least hata nikusalimie kwa mkono, nitakuwa nimesaidika. So unapatanga labda unapata kama ameenda amekuwa Germany. Unajua mostly anaendanga Germany sana sana sababu watoto wake wako Germany.
Okay.
Ako na watoto wawili Germany, msichana na kijana. Yeah.
Oh, that's good. Anyway, Masai, I really appreciate you.
Yes.
In fact, I do appreciate you a lot. So from here onwards, I want you to take me to meet this herbalist, the daktari.
Yes. Yes.
Then we go to the police station because we just have to work. We are not going to rest until we find that justice.
Yes.
So I'm not going to sit down and rest.
I have to know what happened. I really need, especially what I really need to know is this woman who murdered my husband, the connection they had before. I don't want even to fight him or get justice, but I want to get through the deep story of this thing, because you cannot just come somewhere and murder somebody in a cold blood. It's very diabolic.
Na kuunderstand. Na mimi kitu inaweza nikakueleza, Hope, ukiona ule mzee ile vitu ambaye alikueleza kila kitu na akakueleza labda ABCD. Sasa jua labda mlizungumza namna gani, lakini ile kitu ambayo mzee alikueleza, the only thing na mimi najua kutoka kwa daktari, kitu yenye daktari anakuambia na kuanga shaionea mahali. Unajua daktari anasemanga kwamba mahali anaweza kaa na aone mahali wewe unaweza kesha hata miaka 2 bila kuona chochote.
Yeah.
Lakini unajua mimi ni most of the time mimi huambianga watu na siwezi choka kuambia, sababu mimi huyu mzee kabla nimlete kwa hii channel yangu ni mzee ambaye ashakuja akatusaidia kwetu nyumbani Narok. Yes, unajua hata wachana hata na wewe sasa, mimi mwenyewe sikuwa na meaning anything about daktari. Mimi hakuna kitu ungeweza kuniambia mambo na daktari tuweze kuelewana. Lakini by the moment unajua babangu alikuwa mwanajeshi.
Yeah.
Babangu alikuwa mwanajeshi. So wakati babangu alikuja akaretire, kulikuwa na issue ya pesa yake ya retirement. Unajua babangu hakuwa anafanya Kenya, alikuwa anafanyanga outside the country.
Okay.
So wakati alikuja akaretire, sasa ile pesa yake ya retirement ikaanza kusumbua nini nini. So wakati kuna msana, kuna jamaa alinidirect kwa huyo mzee. So tukaenda tukazungumza naye, akakuja nyumbani. Within 3 days babangu akapata notification kwa account kwamba pesa yake imereflect kwa account almost 12 million.
Yeah, it's true. Like the way I was talking to that man, it can be real.
Yeah. Yes.
That man is a powerful man.
Yes.
Yeah.
So mimi wakati alikuja kwetu, akakuja akatu, unajua pia, unajua sisi ni watu tulikuwa tulibarikiwa na mashamba. So ukiangalia kuna wale wajomba walikuwa wamekata na mashamba upande ya chini huko, ila kitu kila akakuja akatengeneza kila kitu. So kuanzia hapo so at least nikakuwa na kila ka trust kwa ule mzee, na ile mambo yenye nimeona mzee akifanya kweli nimeamini she's a very legit person, nguvu zake ziko very, yani ni mtu ambaye akikwambia leo ni leo, akisema kesho ni kesho. Na ndio maana nikamrefer kwako. At least unajua tunaweza kuwa tunajikimbiza sana kukimbizana na mapolisi. Polisi unaenda kesho na sikwambia leta sijui 2,000, leta sijui 5,000. By the end of the day kuna kitu umesaidika. Lakini venye mimi ulikuja na idea ukasema pia unataka kuzungumza na daktari, nikasema okay, no problem. Na umezungumza na yeye umesaidika. So me organize maybe from tomorrow or the day after tomorrow tuweze kuzungumza na daktari, muweze kukutana one on one. Zile maneno mengine ambayo alikuwa amekuelezea sawa, basi sasa at least kuna ile vitu you want to know more about daktari. Kuna vitu unahitaji pia kujua zaidi kutoka daktari. So mimi ndo organize, naona venye mtapatana pia na make sure niko hapo, alafu tuone venye at least tunaweza pata justice kuhusu mambo ya our brother.
It's okay, my friend.
Yes.
You've really done a lot.
Thank you.
Thank you.
Yes.
Thank you, Maasai.
Nashukuru sana.
Nitakuona, I will keep calling you.
Yes.
Bado tutaongea.
Haina shida, mimi by the moment nisha communicate na daktari aniambia ako sehemu fulani. Mimi sina budi, mimi lazima ndakudungia mtambo nikwambie okay, I hope daktari amepatikana. At least mzungumze moja mbili ndio kabla. So anza kufanya hesabu ya kwanza kutana kutravel kwenda kwenda job nini.
Yeah, kwenda job. I'm going back.
Sasa kuanzia hapo so ujue kila kitu yake imeshanyoka. Unajua unaweza kuwa na struggle kwa life lakini hujui nini labda imefanya maisha yako imesimama.
Yeah.
So usikuwe na wasiwasi na mimi nitazungumza na daktari muweze kupatana alafu tuone inakuwaje. Sasa ulikuwa nasikia umemention kitu ukasema nda kwa polisi. Kwa polisi mimi nafikiri kwamba tungengojea kwanza ripoti ya daktari. Sababu naweza kuwa nakimbizana na hii mambo ya polisi.
Yeah, nimesema after seeing the doctor, we have to go to the police station.
Yes. Yes.
Yeah, because I really want to know everything, everything, everything.
Yes.
I want to.
Ile kitu unaona, acha nikueleza kitu moja. Ile kitu yenye unahitaji kwenda ile kitu unataka kwenda kujua kutoka kwa polisi. Hiyo kazi ya cha daktari. Hiyo hata usichumba mbaya kwa ukimbizana kwa polisi. Sababu hata ya mapolisi wenyewe wanatafutanga daktari. Sasa there's no need ya kuanza kwenda kutafutana hata na mapolisi. Wenyewe kama kuna issue watakutafuta. So wako na namba yako, so madam ako na namba yako.
Yeah, they have.
So there's no need kwenda kuanza kukimbizana kwa mapolisi. Zungumza na daktari siku tukutane, atakueleza ile kitu ambayo inahitajika. Alafu after hapo I know you'll get justice, my sister. Don't worry.
It's okay.
Thank you. Masai, thank you.
Karibu sana.
Thank you. So I really need to go back to the house. I'm tired.
Hata hii ndio kitu nilikuwa nataka nikueleze, sababu unajua hii shughuli ya matanga imekuwa na mambo mengi sana. So at least pia nataka nikupatie time, at least uende pia upumzike, at least upumzishe mwili. Ndio by the time una organize mkutano na daktari, at least pia ukuwa umekuwa na enough rest. Ndio tuone inakuwa namna gani. So Hope, mimi ndakuacha.
Thank you, Masai.
Wacha mimi nipige story na my director kidogo, ndio sasa nikitoka tuone vile tunaweza panga kukutana na daktari.
It's okay, sir. I'll call you.
Okay, no problem.
Thank you.
So watu wangu, nafikiri kwamba mumeona vile mambo ilienda. Tumeweza kung'ang'ana sana, tumeweza kung'ang'ana sana na Hope. Mambo ya matanga tumeshughulika, mi nilisupport mahali niliweza, pia mandugu zako kasupport namna hiyo namna hiyo, na finally tuliweza kumalizana nayo. Sasa Hope aliona kwanza kukimbizana na maskari hapa na pale, anaona ana waste a lot of time, anapoteza muda sana, sababu ile vitu daktari alimwambia we ameamini kitu. Sasa ile kitu nahitaji kufanya ni kwamba wacha mimi ni organize, sababu anahitaji kuona daktari one on one. Kando na zile vitu ambazo alizungumza kwa mtambo pale, anahitaji kukutana na daktari moja kwa moja. Sasa ile kitu nahitaji, wacha mimi ni organize, wakutana na daktari amuelezee, amuendelee kumpatia ufunuo zaidi ya pale, sababu mimi naamini kwamba sister yangu Hope akipata justice, hata mimi nimesaidika. Jamani, mimi nawapenda sana. Till next episode pale.